Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi lijalalika wa na'udhu bika ya Allah min sharri kulli kaidi ma'ain wa nas'aluka Allahumma bi asma'ika al-a'zam ya ilahi ya samad min indika muradi alayka mu'tamadi ya nasira muadi. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisi kana min aljinni fafasaka an amri rabbih afattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa lidh-dhalimina badala. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, almustami'una alkirama fil alami, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema katika ulimwengu huu, wale mpo katika nchi mbalimbali katika dunia kwa ujumla, wale ambao mnatupata na wale ambao mtasubscribe channel yetu, wale ambao mtashare vile vile video zetu ili mpate faida mbalimbali kuwatumia watu ambao wapo katika nchi mbalimbali na wale ambao wapo katika nchi yetu ya Tanzania na katika maeneo mbalimbali ambayo watapata faida kupitia chaneli yetu hii biidhnillahi tabaraka wa taala. Kama nilivyotanguliza kusema kwamba mashetani au majini ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kiumbe ambacho alichokiumba kwa sababu ya ibada, kama alivyosema Allah, ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Kwa hiyo jini lengo la kuumba kwake ni kufanya ibada, na sisi tunaposema hawa majini baadhi yao kwamba wanaleta matatizo katika maisha, tuna maana kwamba watu wajikinge juu ya hawa majini, watu watafute tiba sahihi, watu watafute madua, watu wawe katika adhkari, watu wawe katika mambo ya kheri, ili mradi mashetani hawa wasiingie ndani ya mwili wako, kwa sababu majini wakaingia katika mwili wanasababisha madhara mbalimbali, wanaleta mambo maovu, wanaleta mambo machafu, wanaleta mambo kuharibikiwa, wanaleta mitihani ya maradhi mbalimbali. Unakwenda hospitali unaangaliwa vipimo mbalimbali, vipimo havionekani, kumbe mashetani wanapita katika mishipa ya damu, wanaleta madhara. Inna shaitana majri min dammi, shetani wanapita katika mishipa ya damu, na mishipa ile akisimamia, basi wewe unakuwa hujielewi, anakufunga mwili wako, anakutia madhila makubwa. Kwa hiyo sisi tunaposema kwamba jini fulani ana tiba fulani, jini fulani anatakiwa asomee labda sura fulani au labda aya fulani au labda ruqya fulani, kwamba wewe unapata faida, unajua sasa jinsi gani ujitibu kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hawa majini wako aina nyingi sana. Kuna majini subiani, kuna majini bahari, kuna majini mahaba, kuna majini wa kichawi, kuna majini tofauti katika aina za majini. Aljinni anwanu mukhtalifa, majini wana rangi tofauti. Kuna majini wanatumia rangi nyeupe, kuna majini wanatumia rangi nyekundu, kuna majini wanatumia rangi nyeusi, kuna majini wanatumia rangi ya bahari. Yani kila majini wamejiwekea katika matumizi ambayo wanayafanya, na wanapomwingia mwanadamu basi wanajaribu kumpotosha na kumpeleka katika hali ambayo sio kabisa hali ya kumwelekea katika maasi, hali ya shirki. Kwa hiyo hawa majini tutaweza kuwazungumza kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha katika kuwaeleza katika njia mbalimbali ambayo njia ile tunaweza kueleza. Leo tunakwenda kuelezea aljinni alashiq au jini ashiqi. Nikisema jini ashiqi, nazungumza jini mahaba au jini ambaye kazi yake anamwingia mtu kufanya naye vitendo vya kimapenzi, kufanya naye vitendo vya kijimai, kufanya naye vitendo ambavyo si halali kwake kuvifanya kama ni jini, anatakiwa akavifanye katika jini mwenziwe, lakini anakuja katika binadamu, binadamu yule ambaye ana mwili tofauti na yeye, ana nguvu tofauti na yeye, sawa lakini anafanya vile vitendo kabisa vya ashiki au kumtia mahaba au kumharibia ndoa yake au kumharibia uzazi wake. Manake hata uzazi wa majini ashiki wanaweza wakafungwa kupitia zile njia ambazo wao wanazoziele. Kwa hiyo Nitakwenda kumwelezea jini bahari, huyu jini mahaba, dalili zake, na je anawezaje kutoka, na je katika ndoto anakujia vipi jini mahaba, na huyu jini mahaba ni aina gani ya shetani, ili mradi wewe ambaye unafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema uweze kujua dalili hizi na uweze kunisikiliza vizuri kwa makini, alafu ujue sasa jinsi gani na tiba nitakuonesha jinsi ya kufanya. Na tiba yake hii si lazima labda mimi nije huko ulipo, hapana, unaweza ukatuma jina lako nikakufahamisha, ukafanyiwa dua na huyu jini mahaba au jini ashiki akaweza kutoka kokote ulipo katika dunia hii. Aadhana Allahu min dhalika, na Mwenyezi Mungu akukinge juu ya shetani, kwa sababu sasa hivi ukiangalia ndoa yako imeharibika, ukiangalia uzazi wako haupatikani, ukiangalia mume amekukimbia, ukiangalia watoto wao mtihani, ukiangalia hata ile ladha ya tendo la jimai kwako na mumeo halipatikani, kwa sababu huyu jini amekaa katika maisha yako, ameyakamata maisha yako katika asilimia 99.9. Ina maana amekuachia nafasi ndogo ya kuweza kupumua katika hali ya maisha. Kwanza tujue aljinni ashiqi, huyu jini ashiqi bi anwaa aljinni huna, huyu ni aina fulani ya jini, min haisu talbisu bil insan, ni shetani ambaye anakwenda kujivisha kwa mwanadamu au anakwenda kumwingia binadamu, au min haisu al-awsafi allati kad tatabbaqa alayhi wa ala ghairi, ni shetani ambaye anamwingia mtu alafu anaingia katika mwili wake, aidha mwanamme au mwanamke. Akishakuingia katika mwili wake anaweka matabaka ndani ya mwili, yani anaingia ndani ya mwili. Wale wanawake ambao hawapati uzazi, wakiwa wanaota wananyonyesha, wakiwa wanaota wanazaa, wakiwa wanaota wanaingiliwa, basi anakuwa ameweka tabaka ndani ya mwili kwamba yumo huyu jini ashiki amekuwa. Kuna wanaume ambao usiku wanaota labda wanafanya tendo la ndoa, wanaota labda usiku wanaingilia watu ambao sio wake zao, wanaota labda usiku wanatoka manii, shawa zile zinatoka. Kwa hiyo huyu ameweka tabaka ndani ya mwili, ndo maana ya huyu jini ashiki. Wal jini al-ashiqi, huyu jini ashiqi min ahdari anwa' aljinni, ni aina fulani ya majini wakorofi. Wa ashrabahum wa ashaddahum tamassaka biljasadi, huyu ni shetani ambaye tamassaka biljasadi, anaingia ndani ya mwili tena kikweli kweli. Maana jini ashiki mwili hautanii anapoingia, akiingia kwa mwanamke, akiingia kwa mwanamme, anaingia kweli kweli. Wa hadha aljinni lahu asbab ad-dukhuli albadana minha, lakini huyu shetani je, anaingiaje katika mwili wako? Je, anakukumba au anapenda tu kuingia au ndio ukorofi? Hapana, huyu ana sababu maalumu ya kuweza kukuingia ndani ya mwili. Kwa hiyo hebu viangalie hizi sababu ambazo nitakazozitaja kwamba ili ujikinge na sababu hizi usipate jini mahaba. Basi wallahi alazim, hebu sikiliza sababu ya kwanza ambayo itakusababisha wewe usipate jini mahaba, na kama ulipata basi tiba ipo biidhnillahi tabaraka wa taala. Al-awwal, sababu ya kwanza, kashfu al-aurata fil baiti duna dhikrullahi ta'ala wa dhalika fil ahwali al-atiya, kujiacha mtu akiwa yuko utupu, yani kupenda mtu kukaa wazi. Tunaficha maneno kwa sababu hii inaangaliwa na watu wengi duniani na watoto. Kujiacha wazi mwili wako, yani ukajikashfu al-aura, yani ule utupu wako wewe kujiaka, yani unapenda kujiachia wazi. Kuna kina mama leo kama tunavyoambiwa, kina mama wajistiri mwili wao isipokuwa kwa waume zao, lakini wewe mtu atakuwa anavaa nguo lakini nguo zile hakuna kujistiri, kwa hiyo anaziacha wazi sana, anatoka nje anatembea hali ya kuwa mwili wake uko wazi sana. Au vile vile mwanamume anatoka lakini zile sehemu za kuhusika hapendi kuzifunga, anaonesha maumbile ya mwili wake na kuna sehemu za siri. Ujue basi hapana, kwa sababu jini anaweza kutamani, anaweza kutamani kama unavyotamani wewe, anaweza kumtamani mumeo kama unavyomtamani wewe, anaweza kumtamani mkeo jini kama unavyotamani wewe. Kwa hiyo kashful aura, mtu kujiacha wazi, ina maana ukijiacha wazi kabisa ukawa hujistiri, basi kuna uwezekano mkubwa kabisa au kupenda kukaa uchi au kupenda kukaa katika ujieki katika mazingira ya kujistiri nazungumzia, basi wallahi lazim kuna percent fulani ya kuweza kupata huyu jini mahaba. Waduna dhikrullah. Lakini jambo la pili kwamba mtu akawa hana dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akitoka asome dua, akirudi asome dua, akitembea asome dua, hata mwaka mzima yeye mwenyewe hata kujifanyia dua, kujifanyia kinga hasomi, hata adhkari basi la ilaha illa Allah subhana al-malik al-quddus hana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah ya hafidh ya zile dhikrullah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu kama hana, basi kuna uwezekano mkubwa wa kupata jini mahaba. Lakini sababu ya pili, an takhaffafa almar'ata min thiyabiha Watafaka amami almar'ata fi alhidrati watasiru dhahaban wa ibatha muta'arridan libadanaha wa mufatiha muajiban binafsiha. Yani mtu kwamba mwanamke anaweza akawa anajistiri katika ndoa yake yeye mwenyewe, lakini akatoka nje akawa anatembea kwamba kwa watu wa nje hajistiri, kwamba anajiachia sana. Yani akikaa ndani ya ndoa anakuwa mchafu, hakogi huyo, hajipendezi kwa mumewe, hataki mumewe labda amuone kwamba yeye mzuri wakati wote, anakuwa yeye chooni tu, labda anapenda kukaa jikoni, mavitu machafu pale ukumbini, vitu yani tafrani tafrani zile za uchafu uchafu kabisa. Lakini anapotoka kabisa anajitengeneza vizuri kabisa, anakwenda nje vizuri kabisa. Kwa hiyo jini mahaba pale akishakuona namna ile, anajua kile kitu ni kipya, kile kitu ni bomba kabisa. Kwa hiyo kuna uwezekano jini yule akaweza mufatihi wa maajabia binafsia, akaweza kuingiwa na mapenzi ya nafsi yake kwa sababu kashamvutia. Ina maana hapa jini mahaba kumbe huwa wanavutiwa. Yani wewe ukijivutisha kwamba wewe ukijiweka vile unavyojivuta, basi ndo anaweza kuingia katika hali ya kawaida. Waqad yakuna hunalika min aljinni al-amir au at-tariqi man yaraha fayajaba biha wataghashaka biha. Allahu akbar. Na huyu jini mahaba anaweza kujifananisha na wale amir, wale majini wa nyumbani, sababu katika nyumba vile vile kuna majini ambao wanaishi. Kila nyumba ambayo basi kuna jini ambaye yupo anaishi, al-amir au tariqi, au wale majini wa njia. Nikisema majini wa njia nazungumza wale majini wa kutumwa, wale majini wa upepo. Ina maana anaweza jini mahaba akaingia katika mwili wako, kumbe kuna jini upepo kaingia, jini yule akawa ana mithili ya uchawi. Ndio maana akawa anakuotesha labda unazaa, akawa anakuotesha upo sehemu za nyoka, akawa anakuotesha uko baharini, kwa sababu yule anakuwa ni tariqatu ayaraha fayajaba, alikuona akataajabu kwamba leo huyu si ndo huyu huyu ambaye ndani anafanya uchafu huyu, leo katoka kapendeza hivi, kumbe huyu mzuri eh. Kwa hiyo ile akisema huyu mzuri mimi nimuingie, ndo anakuingia jini mahaba katika mwili wako, anasababisha sasa mitihani ndani ya mwili wako, unakuwa huna raha, tendo la ndoa hulifaidi, ukifanya tendo la ndoa huna ladha, usiku unaota unazaa, usiku unaota unajifungua, mwanamume usiku unaota unafanya tendo la ndoa katika hali mbalimbali. Lakini sababu ya tatu, naumu rajulu au imra'ata khassatan fi ayami dhiqi thiyabati khufyatun wa abadani ariban wa bighairi dhikri llahi qabla an-nawmi. Yani mwanamme kuwa usiku unataka ulale, lakini unataka kulala usiku lakini utaji zile adhkari maalum, au usome kul a'udhu birabbin nasi, kul huwallahu, almuawidhatayn, ile kujikinga na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo husomi zile dua maalum ambazo zimethibiti katika mtu anapotaka kulala asome dua, sababu jini mahaba anachukua asilimia 80 wakati wa ndoto, yani anakuingia usingizini wakati wa ndoto. Hata wanawake wanasumbuliwa sana na jini mahaba wakati wa ndoto. Kwa hiyo ndoto anakuja katika mitihani mbalimbali, anakuotesha umezaa, una watoto, unanyonyesha wakati mwingine, ndio maana unakuwa upati uzazi, upati kizazi, tumboni unakuwa unahisi kuna vitu, wakati wa period tumbo linauma sana. Lakini jambo la nne, dukhulul halai lilasli wal istihdama duna dhikrullahi ta'ala, kuingia chooni ikiwa hujamtaja Allah, vile vile jini mahaba anaweza akakuingilia. Yani kuna watu ambao hawajui hata ile dua ya kusoma chooni, Allahumma inni a'udhu bika min al-hubuthi wal haba'ith, wa hawana hii kwa sababu ya mambo yao. Mtu anaingia chooni anaimba nyimbo, mtu anaingia chooni anafanya vitu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo shetani mahaba anakuwa anapenda ile hali kabisa kuingia, kwa sababu anajua hakuna wa kunizuia mimi, sababu ili asikuingia na maana dhikrullah, kumtaja Allah na adhkari mahali, lakini anaweza kuingia. Jamaatu rajul ahli duna dhikrullah ta'ala kabla aljimaa. Lakini jambo lingine kwamba mwanamke na mwanamume watakapofanya tendo la ndoa au mke na mume, ikiwa hawajamtaja Allah, yani wewe kama hujamtaja Mwenyezi Mungu na mkeo, Allahumma jannibi shaitani wa jannibi shaitani maradhaktana. Hiyo ndio tumefundishwa kwamba tukiwaingilia wake zetu tunasoma dua hiyo, Allahumma jannibi shaitani wa jannibi shaitani maradhaktana, na Mtume Muhammad. Hasa dua hiyo ikiwa hujaisoma au hujasoma dua yoyote ile, basi ndio shetani yule anaweza akaingia katika lile tendo lenu la ndoa pale, akasababisha ladha isipatikane, mkawa hamna hamu ya tendo la ndoa, ikawa hata kugusana ndani ya miezi miwili miezi mitatu, kila mtu hana hamu na mtu na mwenziwe. Kuna watu leo wanalala katika ndoa yao wana miaka 10 hawajagusana. Kuna watu katika ndoa zao leo wana miezi 5 hawajagusana. Kuna watu katika ndoa zao leo wamekimbiwa, yani mwanamume kakimbia saa nyumba, hana hamu kabisa na mume kwa sababu ya jini mahaba, amehama mpaka nchi, amesafiri kabisa, ameondoka kwa sababu ya huyu jini mahaba. Lakini waqad talbisu aljinni bil insani li ahadi alasbab as-sabiqa fi asbab iktaraita ash-shaytana bil insan. Lakini huyu huyu jini mahaba anaweza akaja kwa sababu nyingine mbalimbali As-sihri, kwa sababu ya uchawi. Sababu ya tano, anaweza akaja jini mahaba kwa sababu ya nini? Uchawi. Kad yadkhala jini albadani an tariqi sihri, anaweza akaingia jini mahaba kwa sababu ya uchawi. Ikiwa watu katika familia ile, watu katika ndoa ile hawataki wale wafanikiwe, wanaweza wakamtuma jini mahaba akaingia akasababisha mtafaruku katika ile ndoa. Wanaweza watu wale katika mji ule au labda katika maeneo yale au sehemu maeneo ya mbali, kwa nini wamesafiri? Kwa nini wameenda Ulaya? Kwa nini wameondoka hawa? Basi tuwahakikishie tunamtengeneza jini mahaba huyu, tunawarushia wasizae, na kweli mkawa hampati kizazi. Kwa nini wamesafiri hawa? Wameoana, eh? Kwa hiyo wasipate mtoto. Anaweza akatuma jini mahaba, mwanamke akapata jini mahaba, ikaja kuwa kwake ni mtihani mbalimbali. Sanau li saibil jasadi, akaingia katika mwili, au saibil jasadi wakin jini yaajaba bil bada, lakini huyu jini ataleta maajabu sana katika mwili. Fayasabaha mutamassikan bihi la amrani alawwal as-sihr wa thani al-ashiqi, akaamka asubuhi akakuta hasa mwili wake umepigwa zile chale za yule jini, kwamba kachanjwa katika mwili mbalimbali, na ana mapenzi ya kupenda lile tendo kabisa la ndoa ndani ya ndoto. Yani kuna watu katika waume zao au wake zao huwa hawasikii ladha wakati wakifanya, lakini akifanya usiku na huyu jini mahaba anaweza kusikia ladha, akasikia utamu, akatamani kila siku afanyiwe kile kitendo cha uhabithi na yule shetani. Na hili linakuja katika njia ambayo mtu anakuwa nayo. Wa hadha naw'un min al-jini al-ashiqi, lakini jini ashiqi huyu alladhi yuadda lahu as-sihri, ambaye tumemzungumza huyu anakuja kwa uchawi, min ahdhari al-anwa'i, ni katika hudhurio kubwa au katika jambo kubwa. Wa yuhibbu an yukharrija bil ilaji jini ashiq wa ilaji as-sihri. Kwa hiyo mtu anatakiwa akiwa ana jini mahaba au akiwa na jini wa kichawi, lazima atoe au alitoe jini hilo au autoe uchawi huo kwa kutumia ilaji ile ile ya huyu jini al-ashiki au jini mahaba. Lakini kuna dalili, alamatul jini al-ashiki, kuna dalili ambazo mtu akiwa nazo basi atajua kwamba yeye ana jini mahaba. Kabla ya tiba kuna dalili zake. Utawezaje kujua kama wewe umeathirika na jini mahaba? Utawezaje kujua kama wewe una shetani mahaba katika mwili anatakiwa atibiwe na tiba nitakuonesha. Faljinnu ashadda ghairan min al-insan, jini tujue kwamba ni tofauti na mwanadamu. Wa huwa la yafahamu maana al-hubbi, jini hajui maana ya mapenzi, ismi ya mapenzi jini mahaba hajui, kwa sababu mapenzi ya binadamu na mwanadamu kuna mapenzi makubwa. Mungu anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, nimejalia baina mke na mume mapenzi. Watu wanatakiwa wapendane katika ndoa zao, wapendane katika uchumba, wapendane katika mahusiano yao mazuri kabisa ambayo ya kheri, ya mahusiano labda ya ndoa, sio mahusiano mengine, wapendane. Wa huwa la yafahamu maana alhubbi, lakini hawa mashetani hawajui mapenzi, wanakuja katika mwili wa mtu, wanafosi kumwingilia, wakisha kufosi kumwingilia anaondoka. Na wakati mwingine hata shahawa unaweza ukazikuta katika sehemu yako ya mapaja, labda kuna mashahawa kabisa zimeachiwa. Unaweza kukuta mwanamume wewe mwenyewe ukatoka zile shahawa zako usiku katika kitanda ukazikuta pale zipo. Subhanallah, inakuwa kashapita yule jini bahari mahaba, amefanya vituko vya aina mbalimbali. Annahum la yafahamu lu'ata alhabbi, kama hawa walivyokuwa wafahamu mapenzi. Wa huwa maana timlaka wal astuhudi wa huwa yabdaghu fi sabili dhalika wa huwa tamlikan liman yuhibbu tamlikan kamila. Kwa hiyo wanachofanya majini mahaba ni kumiliki yule waliyempenda. Ina maana hawajui mapenzi, lakini wanaforce kukumiliki. Yani mtu ana ndoa yake, lakini analazimishwa afanye tendo la ndoa ndani ya usingizi. Mtu kaoa, lakini analazimishwa kwamba atembee na mwanamke asiyekuwa yeye. Watu hawataki, kuna watu hawapendi kufanya vile, lakini watafanyaje? Kwa sababu washangaika kwa waganga, washangaika kwa mashehe, lakini hawajapata tiba. Lakini tiba ipo kama ilivyoandikwa na kusoma kitabu cha Al-Manhajul Qur'ani lililaji sihri wal jinni washayatini, Usama Muhammad Al-Awasi. Sio kasema maneno haya ameyatolea wapi? Kitabu ni hichi. Fungua kitabu hichi, angalia jinsi gani ya kuweza kujitatua katika tatizo lako ambalo unalo. Ndio hapa ninachokitumia. Kwa hiyo anasema mtu wa huwa yadhillu fi sabili dhalika huwa tamliki, kwamba mtu anaweza kumilikiwa na jini mahaba. Wanasema vijana anafosi mapenzi, yani jini wa kufosi mapenzi, lazima itakavyokuwa, lazima mimi ni yule nitembee naye, na anakuja usingizini anamtembea. Lakini unapokuwa una adhkari, ukisoma dua, ina maana una kinga kwa Allah. Kwa hiyo jini mahaba anakuwa hawezi kukufanyia vituko. Walidhalika najid almar'ata almuashiqati, na ndio maana tunawakuta wale wanawake ambao waliopata majini ashiki, tashqa bihubbihi laha, wanapenda sana ati yale mapenzi ya yule jini mahaba, kwa sababu tayari kashawapa athari, Wa alamata alghir allati tasdara minhu mukhtalafan bi ikhtilafi almar'ati almashuka, lakini kuna dalili ambazo anaweza akazipata yule aliyekuwa ameingiliwa jini mahaba. Kuna dalili tofauti ambazo anazipata, au rajul au mwanamke, walmashuki ambaye kapata jini huyo ashiki, min haythu zawaji au ilamatihi, hata kama hajaolewa au kaolewa, lakini kuna dalili ambazo anaweza akazipata, dalili zile zikamsababishia mitihani mbalimbali. Dalili ya kwanza, almuhafadhatu ala udurati almar'i, fa in kana almar'i adrai. Jambo la kwanza, ikiwa mwanamke ni bikra, yani mwanamke hajawahi kufanya tendo la ndoa hata siku moja, amejiweka vizuri. Mungu amewasifu hawa, waja'alnahunna abkara, peponi kutoka kuna wanawake bikra kabisa, mwanamke amejihifadhi kabisa. Basi subhanallah, fa in kana almar'atu adrai lam yatazawwaj, ikiwa mwanamke hajawahi kuolewa, fa inna shaytani, basi huyu shaytani la yasema shetani la yahawalu ala an yatawaza abadan, walidhalika ba'da tarqu. Basi mwanamke ambaye hajaolewa, kwa mfano wewe binti unanisikiliza sasa hivi, hujaolewa, labda upo katika nchi yote duniani hujaolewa, na usiku unapata mambo haya, usiku unaingiliwa, usiku unazaa, usiku labda ushadhalishwa watoto, usiku unapelekwa baharini, usiku ushaolewa, basi anasema kwamba almar'atu adhrai lam yatawazawaj, basi hata ndoa kwako itakuwa ni mtihani. Na hili ndio vijana wengi ambao wapo katika nchi mbalimbali wanapata ndoto hizi, na kila mwanamume akija kwao basi anakimbia. Kila mwanamume akija kutaka kumuoa anakimbia. Kila mwanamume akitaka, kwa sababu usiku tayari kuna mtu kashamuoa, kashamfanyia baada tarku, kashamfanyia kifungo cha kumfunga ili mradi kwamba asiweze kuolewa akapata neema ya ndoa. Ina unajiona tu kwamba wewe, anakuja mwanamume huyu anatoa barua lakini huolewi, anakuja mwanamume mwingine labda anatoa barua huolewi. Wewe mwanamume unakwenda sehemu unaposa, lakini kila ukitaka kuoa unahisi unapeleka siku mbele, tarehe zinakwenda tu, kwa sababu tayari kuna mtihani huu wa kishetani pale, anasababisha ili usioe ukae hivyo hivyo. Kuna watu mimi nawajua na miaka 50, miaka 60 hawajaoa kwa sababu ya jini huyu, jini ashiki ambaye anakuja kuingia katika njia ambazo anasijua yeye. Lakini an yatakallama wajhiha ila wajhi qabihin amama man yuhibbi likhatabatiha faqad yaraha almuqaddam laha ala surati qirdu au yash'uru bi'awja'in ma fiha. Lakini mwanamke ambaye kaolewa na jini mahaba au kapata jini mahaba, anapozungumza na mumewe anakaa mbele yule jini, anamsababisha yule mume anamuona mkewe si mtu mzuri, mkewe anamuona kama si mzuri, anamuona mkewe kama labda jini jini hivi, anamuona mkewe kama kila wakati anamtolea ukali. Ndio limekusudiwa hapo, wajihiha ila waji kabihi amama qirdu, anamuona kama kima, yani anamuona kama yani anamuona si kawaida, anamtolea ukali ukali, yani ugomvi uliokuwa hauna mfano. Unalala naye, analala na mkewe asubuhi, akiamka bana, wewe bana toka bana, sitaki kulala na wewe. Au mwanamke vile vile analala moyo, usiniguse, yani sitaki, yani ule ugomvi. Khataba lahu bizar'i ala khataba almutafarriqa tafrika baina zawaj wa zawjiha, wanafarikiana wale kwa sababu ya ugomvi. Kumbe ule ugomvi unasababishwa na huyu jini mahaba. Yaj'alu almar'ata fi ahwal alarabiyya wa tasrifati murabbika qinta'adhaba wa tula alaqwa liasbabi. Na huyu jini mahaba mara nyingi sana hupenda kuja katika njia ya usingizi kutumia sura ya mtu wa Kiarabu. Naeleweka vizuri? Mara nyingi anakuja bwana wa Kiarabu au bwana wa Kiarabu ambaye bwana yule atakuwa ni mzuri, atakuwa ni mtu unamuona mtu mzuri kabisa, unafanya tendo la ndoa mpaka unapenda kwamba mtu yule akujie kila siku. Subhanallah, sababu hujui maskini kwamba wewe mgonjwa utibiwe, sababu litakuletea athari. Kwa hiyo anakuja katika njia ya jini wa Kiarabu, na ndio maana hata hawa majini mahaba wanaitwa aljini ashik al-arabiyya, majini wale wanakuja katika njia ya Uarabu, wanakuja katika njia ya majini wazuri, wana nywele nzuri, wana maumbo mazuri, tena wana sehemu zile za siri ambazo zinakutosheleza wewe, unajiona kwamba mume wangu haifanyi kazi. Subhanallah, tunaficha maneno kwamba ile aura ya mume wangu haifanyi kazi, lakini hii ninayoipata mimi inanitosheleza. Kumbe wewe hujui kwamba unagonjwa na una maradhi, na huo mtihani utakusababishia madhara ya aina mbalimbali. Waqad yakuna rafidha min almar'ati nafsiha liannaha ra'at fi almuqaddama laha ahadun adhi alghuyubi sabikan au ghayriha mimma ja'alaha tarfa. Na mwanamke akishakuona hali hiyo, akiizoea hali hiyo, au mwanamume akiizoea hali hiyo, anakuwa tayari tena hapo kishakuwa ni mtu tena kama kashatoka katika hali ya kawaida, yani anakuwa hajielewi tena, anakuwa tena yeye hataki tena, atakuwa hatamani ndoa, hatamani kukaa na mume, hatamani kukuzaa, anasema mimi hata nisipozaa. Na wakati mwingine hata wakifanya jimai hata yale manii huwa hayatoki.
Na hayafiki kule sehemu ya husika, ni manii hayatoki kabisa, yanafungwa manii au yanakuwa manii madogo, au mwanamume nguvu za kiume zinakuwa ndogo, hazina nguvu, yani uume unakuwa haufiki pale, au akifika pale unalala, haufiki sehemu maalum pale katika yale maeneo ambayo yamefikia malengo, katika kufikia lile lengo maalum. Aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde. Lakini jambo lingine vile vile, sababu nyingine ya ama shetani ashiqi malhudhatun yastaraka aljinni hadimu sihri maa aljinni alashiqi, anaweza jini yule yule wa kichawi, jini ashiqi, akaweza kutumiwa na wachawi kama alivyosema, akaja katika njia ya kichawi. Amma aljinni alashiqi fala yatruku habibatan lahadhatin abada, jini ashiqi kawaida yake hawezi kuacha mapenzi moja kwa moja, yani utokaji wake unahitaji nguvu tena kubwa ya ajabu, sababu akiingia katika mwili wako mwanamke au mwanamume anahitaji mbinu tena mbinu zile za ajabu sana. Waqad ya'adhaba aljinni al-ashiqi bithawri wa bimajmu'an yara mar'ata qad zayyanat lizawjiha, lakini jini mahaba huyu anaweza kumsababisha wewe mwanamume ikawa humpendi mumeo, humpendi mkeo, yani akakutia gharika kwa wewe una jazba na mumeo, unataka kumkaba, kumpiga. Akija tu basi umtamani, akiwa mbali unasema mume wangu rudi kutoka kazini na kutamani, lakini akifika pale wewe mwanamke unaanza kumtolea, kwa nini umerudi jini, funga ni milango, sina hamu naye tena. Yani ugomvi kila wakati. Sababu jini yule anasababisha ule ugomvi ule kuingia katika hali ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde katika lile jambo kwa uwezo wake Rabbal Arshil Azim. Lakini jambo lingine al-ihtilam yakthuru inda min talbisi bijinni ashiqi al-ihtilam fi an-nawmi sawa'an kana dhukuri au inatha, yani mtu kumletea zile ndoto za wanaume au ndoto za wanawake, yani ndoto zile za wanaume au ndoto za wanawake. Dalili kubwa nyingine kwamba unaletewa kila siku kilala, unaletewa ndoto za wanaume, ndoto za wanawake, kushikana shikana, kufanya tendo la ndoa hata kinyume cha maumbile, mitihani mbalimbali ambayo inayokuja. Faqad yajamaa ar-rajulu zawjatihi wa yaqdi hajatahu thumma yanalu ma'a dhalika ya'tamma fa hadhihi dalilu ala annahu mulatabassa imra'atan min al-jinni. Mtu anaweza kalala na mkewe, lakini usiku ule ule mkewe kalala naye hapa na hapa, akafanya tendo la ndoa hali ya kuwa mume hajui au mke hajui kama mumewe katembea na mwanamke usiku wa kijini, hajui. Atajua yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa elimu na kuweza kujua. Haya ni mambo ya ibra, mambo ya kujua uwezo wa Allah kwa mja wake ambaye aliyempa. Wallahi alazim kwamba haya ni mambo makubwa sana kwa wewe ambaye unasumbuliwa na matatizo, basi ujitahidi kunitafuta kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tumuondoe jini ashiki mahaba. Tumuondoe kwa namna gani? Tutakuja kueleza tunaweza kumtoa vipi kutumia vitu mbalimbali kumuondosha huyu jini bahari au jini mahaba. Lakini huyu jini mahaba, ru'yatu zawaja fil naumi, anaweza kuleta ndoto za yani mkeo au mumeo katika usingizi, ikiwa mumeo hayupo, labda akasafiri au labda wewe uko nchi mbalimbali, lakini uishi na mumeo, basi wayara kathira minan nisai au rijali almuashiqati, inaonekana kwamba wanawake wengi wanaonaka wanaume ambao wamepata mashetani na wanaume ajili mahaba, annahum fi faraji yatazawajuna min ashkhas, katika ndoto zao wanaolewa na wanaume na wanaoa na wanawake. Yani mtu ambaye anajini mahaba usiku anaota ameoa au anaota anaolewa, min ashkhasi kad yaarifunahu au la yaarifunahu, anaweza kuota anaolewa na mtu anamjua au mtu hamjui. Tumeelewana vizuri? Mtu mwenye jini mahaba anaweza kuota anaolewa na mwanamume anamjua au mwanamume hamjui, la yaarifunahu wala yaarifunahu, yani yatazawajuna min ashkhas kad yaarifunahu au la yaarifunahum, anaolewa na mtu ambaye anamjua au hamjui. Waqad yakuna hadha adhawaji kad tamma fi alami ru'ya waruhaniyati, na hii ndoa si kama imetimia, inakuwa imetimia kwa yale mambo ya kijini jini, yani yale mashetani, sababu kumuoa binadamu ni haramu, hakuna ruhusa hiyo kwamba eti jini akamuoe binadamu au binadamu akamuoe jini, hiyo hakuna. Kwa hiyo ni mambo tu ya kishetani maalum. Wa ya'tarafa jini bihi wala ya'rafa bihi al-insani wash-shar'i la ya'rafa bihi wala yuadda. Katika sheria hakuna kuoana baina mashetani na majina na binadamu, lakini wao wanaweza kuolewa katika hali mbalimbali. Kwa hiyo biidhnillah tabaraka taala, je, kaifa ilaji jini al-ashiqi, vipi taweza kumtibu jini ashiqi? Jini ashiqi ataweza kutibiwa kwa kunitafuta na kwa kuelekeza mbalimbali. Lakini sababu ya kwanza, awalu min al-Qur'an, jambo la kwanza ni Qur'ani. Kuna sura ya kwanza ambayo isomwe yote, Suratul Baqara kamil, Suratul Baqara yote isomwe alif lam mim, Suratul Nuri yote isomwe, Ayatul khawfi wal isti'anatu billah, kuna zile aya za hofu na kumwelekea Allah. Hizi aya ukiingia WhatsApp tutaelezana, labda utakufanyiwa dua hii nitakufahamisha. Lakini ayatu mahabbatullah, kuna zile aya za mahaba ya Allah, Suratul Rahman isomwe, Suratu Yusufu, ayatul harq wal adhab, aya za kuharikisha na adhabu. Hichi ni kisomo ambacho kitaanza siku ya kwanza, lakini siku ya pili kuna kisomo kingine ambacho tutakuwa na muda kukielezea. Lakini wewe ambaye unasumbuliwa na majini mahaba au jini mahaba, na kusi ndugu yangu upo katika nchi yote duniani, nitafute kupitia namba yangu ya WhatsApp na shekhe, nasumbuliwa, ndoa yangu imekuwa mitihani, mume amenikimbia, shekhe, nataka niolewe, lakini kila mchumba ananikimbia, na mimi na matatizo hayo kama ulioeleza, basi nitakwambia nikufanyieje dua hii ndani ya siku 7 kumuomba Allah akuondoshe. Na dua hii hata kama uko Kenya, hata kama uko Marekani, hata kama uko London, hata kama uko Canada, hata kama uko Sweden, hata kama uko nchi yoyote duniani, wallahi alazim, dua hii itapatikana kwa sababu kunatakiwa na miski. Nikisema miski hii, miski inajulikana, miski ile naisoma ile dua kwa ajili yako na jina lako, alafu naichoma miski. Miski nikichoma utapata salamu hata kama uko Marekani, kwamba jini mahaba leo katika mwili wangu na kuna kitu kinafanyika Tanzania kuweza kutoka jini huyu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nawaambia wenye mashetani mahaba kwamba hao ni mashetani wakorofi, wanasababisha usizae, usipate mtihani, na nimeeleza vizuri kabisa. Nitafute kwa namba yangu ya WhatsApp au nipigie simu au njoo WhatsApp na meshehe, naomba unifanyie dua hiyo, basi itakupa taratibu biidhnillahi tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.